Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha maombi ya mashujaa asubuhi. Ni asubuhi tulivu Bwana ameifanya kwa ajili yako. Popote ulipo wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa. Asante kwa kunipa muda wako wa kufuatilia. Basi kwanza kabla ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, nataka nikukumbushe ya kwamba tumekuandalia kongamano kubwa la maombi ya toba ya urejesho wa thamani Afrika. Kongamano hili ni kwa ajili ya kuiombea Afrika na litafanyika hapa Dodoma. Kwa hiyo nikualike mchungaji, askofu, nabii, mtume, mtumishi wa Mungu yoyote. Maombi ni kwa ajili ya Mkristo yoyote. Wewe ambaye unaona ya kwamba Afrika inapaswa kuombea. Afrika ni bara kubwa lenye kila kitu, lakini vilivyopo Afrika haviwasaidii wa Afrika, kwa sababu kuna namna tumepumbazwa na kuna namna tumenyang'anywa haki zetu na uhuru wetu, tukapandikiziwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, kutokuwa wazalendo na mambo mengine kadha wa kadha. Hatuwezi kupambana na hali hizo katika mitutu na kisayansi, lakini tunaweza tukapambana na hali hizo kimaombi ili kurudisha ile thamani halisi ya Afrika. Bara la Afrika lina historia kubwa sana na uokovu ulianzia Afrika kama watu wengi wasivyoelewa. Lakini nataka nikutie moyo. Mambo mengi ya zamani ya kihistoria yanapatikana Afrika. Njoo tuombe ili thamani na nguvu ya urejesho wa Afrika ili iweze kuwa thamani yetu. Kauli mbiu inasema mtumishi ni mtu yule ambaye katika mwili anasimama mbele za watu, lakini katika akili na rohoni anabisha hodi mbinguni kwa ajili ya kupata msaada. Lakini pia tunaamini maombi hubadili udhaifu kuwa nguvu, uhodari, kushindwa kuwa ufahari. Afrika yetu, thamani yetu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya hilo. Nikuombe popote ulipo, kama wewe huwezi kuja, unaweza ukasafirisha watu watatu wanne. Tunafanyia maombi hapa Dodoma. Tunategemea kuwa na watu wengi kutoka Afrika, nchi mbalimbali za Afrika. Njoo tuombe, njoo tuunganishe, njoo upanue mipaka, njoo upate marafiki wapya, njoo ujisikie kwamba na wewe ni mmoja kati ya watu watakaoweka historia ya Afrika kukombolewa kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakusubiri wewe. Tunajua gharama ni kubwa, lakini nauli yako itakuleta mpaka hapa. Lakini kama Mungu atakuwa amewekeza kwako chochote kwa ajili ya kuifanya kongamano hili lifanikiwe, basi tunakukaribisha kwa namba zile ambazo zitakuwa hapo kwenye picha, kwenye skrini yako. Basi utawasiliana nasi, tutakupa maelekezo zaidi. Watu wa Afrika, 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 njooni tuombe. Mungu akubariki sana.